Ni kwamba mbegu uipandayo siku moja utavuna. Dunia ni shamba. Leo naomba Mungu anisaidie nifundishe polepole. Dunia ni shamba la kupanda na kuvuna, na kila mbegu unayoipanda siku moja lazima utaivuna. Aidha umeokoka ama hujaokoka. Kinachotusaidia sisi watu ambao tumeokoka, tumesamehewa. Sema amina. Kwa sababu mtu yeyote ambaye hajaokoka ni vigumu kutenda yale ambayo ni mazuri, kwa sababu matendo unayatenda ni mbegu. Iwe unayatenda kwa jirani yako, iwe unayatenda kwa rafiki yako, iwe unayatenda kanisani, popote pale, iwe ni wateja wako, iwe ni kwa bosi wako, mbegu unaipanda siku moja lazima utaivuna. Sema amina. Kuna ulimwengu tulikuwepo sisi watu ambao tumeshamjua Kristo, kwa sababu kuna nyakati ambapo tulifanya mambo ambayo yalituzalia mabaya kwenye maisha yetu. Unaposikia neno laana, laana ni matokeo ya kile mtu ambaye anafanya wrongly. Sema amina. Siseme amen. Lakini baraka ni matokeo ya mambo mema ambayo mtu huyafanya. Ndio maana tulitolewa kule duniani tukabadilishwa tukaitwa watoto wa Mungu, maana Mungu ni mwema. Yesu akasema hakuna aliye mwema ila mmoja tu, naye ni Mungu. Na kwa kusema hivyo hakumaanisha hakuna ambaye anaweza kuwa mwema. Alimaanisha kwa nguvu zako huwezi ukawa mwema, lakini ukiwa na Mungu ndani yako unaweza ukatenda mema. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa sababu kutenda mema ama kutenda, wacha nipatie mfano. Huwezi kuacha dhambi kwa nguvu zako, kwa sababu katika hii dunia hakuna mtu anaweza kuishi bila dhambi. Maana mtu akiwa amekaa tu hapo hivi anaweza kuwa anatenda dhambi kwa vile anavyofikiria. Sema amina. Maana dhambi haitokani kwa sababu mtu amefanya kitendo. Dhambi inaanza kwa mawazo. Kitendo ni matokeo ya dhambi ambayo iko ndani ya mtu. Sema amina. Kwa sababu ukifikiria kwenda kuzini kabla hujazini tayari wewe ni mwenye dhambi. Tumeelewana? Ukiwaza kwenda kuiba kabla hujaiba tayari wewe ni mwizi. Hata kama hutaenda kuiba tayari mbingu zinaandika wewe ni mwizi. Ndio maana Yesu akasema imestahili mtu ambaye amezini anafaa kupigwa mawe mpaka kufa. Hivyo ndivyo alivyosema sheria ya Musa. Lakini yeye anasema si kwa kitendo kile tu, lakini hata ukiangalia mwanamke kwa macho ya kutamani tayari umeshazini. That's why tunaambia mdada, ukiokoka mavazi yako yawe safi. Vazi lako lisifike hapa. Hapa ni tabia mbaya. Liende mpaka lifike wapi? Hapa. Kulingana na Biblia kitabu cha First Timothy chapter 2 verse 9. Sema amina. Kwa sababu unaweza ukasababisha watu wakafanya matendo ya kuzini kwa sababu ya mavazi yako. Kwa hivyo ukiwa unatumiwa na shetani kama agent wa kusababisha watu waende wakazini, na wewe pia ni mmoja wao. Sema amina. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu ambaye anakosesha wadogo hawa, wadogo hawa ni akina nani? Ni watu ambao tayari ni watoto wa Mungu. Hao ndio wanaitwa wadogo hawa. Mtumishi yoyote ni mdogo huyu. Sema amina. Kwa hiyo Biblia inasema mtu ambaye anasababisha wadogo hawa kuanguka anastahili kuvunjwa jiwe la shingo, atumbukizwe nalo kwenye bahari, kuliko ile adhabu ambayo itampata. Tumeelewana? Sema amina. Kwa hiyo Mkristo sio kuja tu kanisani ukiwa umevaa heshima, hapana. Ukiwa kule nje, anywhere you go, unapaswa kuvaa mavazi ya kuficha mwili wako sawa na maandiko. Mimi si mmoja wa wachungaji watakwambia tu ovyo ovyo kwa sababu nataka sadaka yako. I tell you the truth because I love you. Sema amina. Nataka mnunulie kibao mweke hapa. Si kile kibao cha rangi kile unaandika unaweza ukafuta na ukaandika, sina kichwa. Sema amina. Nianze kufundisha. Kwa hiyo kuna vazi la mpagani, kuna vazi la malaya, kuna vazi la mjane, Msichana. Tumeelewana eh? Msichana ana mavazi yake, na kuvaa nguo fupi haimaanishi ndio vazi lake. Hapana, kuna mavazi mazuri. Hebu njoo hapa, njoo hapa. Huyu ni msichana, sema amina. Mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye ametubu na akabadilika, hujulikana kwa matendo yake. Sasa huyu anaweza akavaa hivi kwa kanisa, lakini kule nje akawa ni kashetani, kwa sababu kanisa ni sehemu ya watu kupretend. We are pretending we are born again, but shetani anajua wewe hujaokoka. Sema amina. Kwa hiyo huwezi kuzuia shetani kuingia kwenye maisha yako. Shetani ataingia tu kwa sababu ya vazi. That's why wanawake wengi leo wanajaa mapepo, kwa sababu wanamkaribisha shetani kwanza kwa mentality zao, kwa sababu unataka kusumbua wanaume, unataka kutamanisha watu, na hakuna dhambi kubwa kama kusababisha mtu atende dhambi. Kuna mtu anaweza kaenda akachukua malaya akalala naye, lakini si yule malaya ametamani. Kuna mtu ameona kwa barabara akamsumbua, na ikabidi akafanya kitendo ambacho hakukusudia. Tumeelewana? Sema amina. Kwa hivyo mwanamke avae vazi. Hebu tusome hapo. Si hiyo sio message yangu, lakini imekuja tu, kuna mtu anasaidiwa. Sema amina. Soma kwenye kitabu cha Timothy, first Timothy chapter 2 verse 9. Kuna kitu nakufundisha. Sasa hivyo wewe ukikaa hivi kweli hautapendwa? Ah, unataka kuniambia hata vile umeolewa hakuna mtu anakwambia sisi? Hebu lete microphone tujue kama hakuna. Nimwambie jirani wewe hujapata mtu wa maana. Hakuna mtu anasema sisi. Eh? Wewe. Na ukiona umeolewa na hakuna mtu anakufanyia six, ujue wewe umechapa. Lazima kuwepo. Useme hakuna mtu anakufanyia six. Wako. Ah, sema amina. Bwana asifiwe. Lakini amevaa vizuri. Siku hizi tuna mpaka wachungaji wako kanisani wanahubiri, wanajiita mitume na manabii, lakini wamevaa nguo chafu. Nikupe siri, mimi kabla sijaokoka nilikuwa naenda kwa crusade, lakini si mikutano inanivutia. Nilikuwa naona wale wasichana wanaimba pale juu, nasema mtangenipatia ile. Na kapa nasema anajifanya pumbavu. Alafu unatafuta hata njia, utapataje njia kumwendea? Lakini kwa sababu kwenye congregation unashindwa. Lakini unaenda kwa ulevi, unakula pira yako, unakunywa pombe, unamwaza yule tu. Nachukua msichana kwa baa, lakini simwazi yeye. Nalala naye, lakini sijalala na yeye. Nimelala na yule nimeona kwa jukwaa akisema Yesu asifiwe. Sema amina. Mungu akubariki sana. Tumeelewana? Kwa hivyo ni makosa kusoma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Aha. Aha.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kustiri.
Aha. Acha tuache tu hapo. Ukienda hapo mbele anasema kulingana na wanawake wanaokiri uchaji wa nani? Uchaji wa nani? Kwa ujasiri jamani, uchaji wa kwani nyinyi mmelogwa? Nauliza hivi, inasema wanawake wanaokiri uchaji wa Sema amina.
Mungu.
Kuna wakati utashangaa mbingu itakapokwenda watu wachache. Maana Yesu alisema, akasema si wote waliitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni. Kwa hiyo hata vile unavaa mavazi hayo unasababisha wengine wanaanguka. Ni mbegu unaipanda na utaivuna. Tumeelewana eh? Sabila nilichungulie hivi. Uko poa? Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninyi wanawake, unajua ukitaka kuishi maisha ya kumtukuza Mungu, usiishi kwa ajili ya mtu. Ishi kwa nafsi yako na kwa kumpendeza Mungu peke yake. Wanadamu hata ukiwapendeza, hata wakwambia uko smart, hakuna mahali utakupeleka. Mungu ndiye ana mbingu za kukubariki ama za kukulaani. Tuseme amen. Hebu soma kitabu cha Galatia chapter 6 verse 7. Kwa hiyo mbegu unayoipanda utaivuna. Hiyo ya mavazi imekuja tu by mistake. Lakini mimi kuna mtu Mungu anasaidia. Sema amina. Bwana asifiwe. Usidhani Wakorintho wanakosea, wako right kabisa kibibilia. Isipokuwa sometimes sijui shetani anaingiaga pande gani, unapokea kilicho kizuri, lakini pande nyingine unaharibika. Nimemwomba Mungu nikamwambia Mungu, ikiwa umeniaminia nipeleke watu kwako, nisaidie. Ukijua kuna mahali nafanya vibaya, nijulishe kosa ninalolifanya.
Ili niweze kuwasaidia hao watu na mimi mwenyewe nisaidike, tuweze kukuona Mungu. Sema amina. Sema amen. Kwa sababu kuna vitu tunaweza tukafanya vikalete mapepo maisha yetu. Umeokoka unalogwa. Umeokoka maisha yako ya laana za kweli zinakufuata kwa sababu ya vile tu unakaa. Kaa yako tu inasababisha shetani anaingia kwenye maisha yako. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaingia kanisani, wanaotolewa mapepo wengi ni waliookoka. Sasa jiulize, pepo limeingiaje kwa mtu ameokoka? Sababu ukilifungulia mlango litaingia ndani. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa Biblia kuna uniform za makahaba, vile nimesema, za wajane na hizo, na za polisi na za kila kitu. Kila section iko na uniform zake. Hata Mkristo aliyokoka kuna uniform zake. Ukimwona hivi utajua ameokoka. Sema amina. You know what I'm saying? Muulize jirani yako, are you sure are you born again? Muulize tena, are you sure you? Anakwambiaje? Kuna mwingine ataogopa kusema. Sema amina. Ikiwa umeokoka, wachana wale ambao hawajaokoka. Wale ambao hawajaokoka wamekuja kanisani leo, jana, juzi, hautukae nao vile walivyo. Na Biblia imeturuhusu kwamba mtu aingie vile alivyo, lakini akishaingia neno litambadilisha siku baada ya siku, atajielewa. Lakini wewe umekaa kwenye wokovu miaka 5, 10, bado unakaa kahaba. Mimi nina shida na wewe. Angalia vile maisha yako yanakwenda. Kuna something wrong in your life kwa sababu ya vile unavyokaa. Kuna vitu haviendi sawa kwa sababu shetani ana haki ya kukushambulia. Maana Biblia inasema muwe na kiasi na mkesha, kwa sababu shetani kama mstaki wewe. Shetani huwa anatustaki mbele za Mungu kila kuchako, kila sekunde, every minute, every second, every time, every day, shetani huwa anatutafutia makosa ili apate uhalali wa kutushambulia. Sema amina. Kwa hivyo katika hii dunia tuna ulimwengu za aina ngapi? Mbili. Kuna Mungu na kuna shetani. Ulimwengu za kiroho. Sasa ujue hizi ulimwengu zote zinakufuatilia kokote uendako. Kama wewe ni wa Mungu, Mungu anakuangalia kokote uendako. Maana Biblia inasema kwamba macho ya Mungu yako kila mahali, yakimwangalia mtu mwema na mbaya, apate kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Ukitenda mema akulipe mema, ukitenda mabaya akulipe mabaya. Sema amina. Kwa hiyo uliokoka ukabadilishwa utende mazuri. Ndio maana kitabu kile cha Matthew chapter 5 verse 14 inasema kwamba ninyi ni nuru. Sema amina. Anasema huwezi washa taa ukaiweka chini ya kiago, unaiweka juu ndio kila mtu aone. Na Biblia inasema matendo yenu yawe mazuri mbele za watu, ili watu wakiwaona wamtukuze Baba yenu aliye wa mbinguni. Kwa hivyo uliitwa kutoka katika ulimwengu wa giza ili uanze kutenda mema. Kwa sababu the more unapotenda mema utavuna mema maishani mwako. Sema amina. Mema hautayatenda kwa jirani kwanza, unaanza na wewe mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba jipende kama unavyojipenda, jipende jirani kama unavyojipenda. Before umependa jirani unaanza kupenda nini? Sema amina. Mtu asiyejipenda hawezi. Mtu hawezi kuvaa shati nzuri, hawezi kuvaa shati. Mtu ambaye ni mgama hata kwa mwili wake hawezi kujiweka kitu kizuri. Na mimi naambia kwa wasichana wangu, wasichana mkiolewa, muangalie nani anakuoa. Ukigundua huyu mwanaume ana pesa na unamwona na kiatu kimoja mwezi mzima na shati moja, usikubali kwenda kuolewa na huyu. Maana kama ameshindwa kujivalisha mwenyewe hawezi kukusaidia. Lakini ukigundua ni pesa hana, elewa tu ni pesa hana. Unaweza kuolewa naye, Mungu atabariki baadaye. Sema amina. Tumeelewana? Lakini ukiolewa na mtu ambaye ni mgamu kwa nafsi yake mwenyewe, akikwenda kula chakula, kuna pesa moja nitembea naye mahali fulani, sasa nikutaja maana anaweza kuwa kwa kanisikia. Sema amina. Tukaenda kula chakula mahali. Tulipomaliza kula chakula akaletewa risiti, yeye ndo alinipeleka. Yaani alipoona risiti alikonda kilo 1. Yaani aliongea manunguniko nikasikia, sasa nikasema mpaka nikapigia pesa wangu mwingine hapa, nikamwambia haki yule mtu amenipeleka pahali. Ana sasa kwani mimi nimemwambia nipeleke? Na mimi ni very expensive. Kwa hiyo ukitaka kunibaia kitu ujue mimi ni expensive. Mwambie mwenzako hata wewe ni expensive. Mwambie mwenzako usiwahi kujiona cheap hata siku moja. Wangapi wanajua wewe ni expensive? Anasema amina. Saa ingine jaribu tamaniki kuvaa smart, vaa nguo nzuri, kuwa nadhifu. Sema amina. Mungu anapenda uwe smart. Kama ni hela hauna, tunakuelewa. Lakini kama una pesa, wewe ni mtu na hela.
Gari lako lenyewe umenunua miaka imepita, si miaka mingapi, hata kulitengeneza inakuwa ni ngumu. Ulishaona magari mengine ya mtu akiingia anaipiga ku ku, alafu anafanya ameweka ile ya kufunga nyumba, maana ni mgamo hata kwa gari yake. Hata hiyo gari akinunua atataka ile wale 150,000 na pesa kunazo, mpaka ukiweka gia unasikia inafanya. Ikifika hapo mimi sitaki, mimi sijaitwa huko. Mungu wangu ni tajiri. Mwambie jirani yako, unajua Mungu wako ni tajiri kiasi gani? Mwambie hii dunia yote na wewe na usivyovijua ni vyake. Kwa hivyo mwambie kama wewe ni mtoto wake, wewe ni tajiri. Mwambie siku moja nikupate ukilia ule maskini tutaonana. Sio mwambie. Akina mama wengine wanamchezea. Angalia jirani yako, mwambie siku moja nikupate ukilia umaskini tutapatana. Sema amina. Kwa hivyo ujue hii dunia tunaishi ni shamba la kupanda. Sasa wakati tulikuwa kule duniani tulipanda mabaya na mengine tuliyavuna. Na ndio maana hata sisi katikati yetu kuna watu ambao walikuwa wanavuna yale wazazi wao walipanda. Tutasoma Biblia tutaona. Soma hapo mtumishi. Nimeomba Mungu anisaidie nifundishe pole pole, sitaki kuhubiri. Soma tusikie.
Nitasoma kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7.
Aha.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kile anachopanda mtu,
ndicho atakachovuna.
huwezi panda maharage ukavuna mchicha, huwezi panda mchicha ukavuna mwembe. Ulichopanda ndicho hicho utakachovuna. Kibaya zaidi, unapopanda wewe unapanda kilomita 1, lakini kuvuna utavuna kilomita nyingi, maana Mungu anakulipa maradufu. Sema amina. Si mbegu lazima inazaga mingi. Ngoja nikuulize swali. Unajua siri? Mama Ashi, nimekupenda sana leo. Ukienda kwa mshamba unapanda punje hii, lakini ukienda kuangalia mahindi ina kule tunaitaka sumba, inaweka moja, ya pili, ya tatu. Is it true? Kwa hivyo ukifanya ubaya hautavuna vile ulipanda ule ubaya, unazaaga. Kwa hivyo unalipwa maradufu, kwa sababu mbegu lazima izae. Shukuru Mungu, Mama Ashley, umeokoka. Ungezaa mabaya, lakini kwa sababu Mungu amekusamehe, amekufanya newborn, now you are child of God. Sema amina. Mungu amekusamehe. Sasa shida yangu ni kwa wale ambao hawajasamehewa, kwa sababu wanapopanda, ukitembea na mke wa mtu kwako utakayoyavuna utavuna mpaka kwa watoto wako. Ukitoa mimba utavuna. That's why unaanza kuona mtu anatoa mimba, anakuja kuolewa na mume wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akifukuzwa anasema wanaume siku hizi ni wabaya, na magonjwa ya ajabu yanatokea ndani ya mwili wa huyo mtu. Anatembea akifanya kampeni, wanaume ni wabaya, kumbe si wanaume ni wabaya, kuna damu ilimwagika inayomdai. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Kaini alipoua, Mungu alimwambia, ardhi inalia, inanililia kwa ajili yako, damu iliyomwaga inalia. Na akamwambia kuanzia sasa ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Sema amina. Yaani kama kuna mimba ulitoaga, hakuna mahali utatembea duniani ardhi haizungumzi juu yako. Ardhi huwa inasema huyu alitoa mimba na damu yake tunayo, damu ya huyo mtoto aliyeua tunayo. Sasa unakuta mwanamke anatembea na laana kasi, na amesababisha mpaka uzao atakaokuja kuzaa wamekuwa wamelaaniwa, kwa sababu dhambi unazozifanya kwa sasa nitalete matokeo mpaka kwa kizazi chako. Maana Mungu hulipiza kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa hivyo wewe ukianza kutenda dhambi leo, baada ya miaka 400 baada yako kizazi chako kitalipia ile dhambi. Sema amina. Inawezekana watu wasinielewe. Hebu nisomee kitabu hapo, kitabu cha I think Maombolezo 7 mstari wa 5, 5 mstari wa 7, 5 mstari wa 7 iko hapo. Hapo kwa Galatia, shikilia tu mtumishi, tutaendelea. Lakini nataka kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7.
Nitasoma Maombolezo 5 mstari wa 7.
Nasema
Baba zetu walitenda dhambi
baba zetu walitenda dhambi na hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Kwa hivyo dhambi walizotenda baba zetu yanaweza kuwa matatizo kwetu.
That's why mimi Pastor kule nilikuwa naishi kwa mateso. Huenda wazazi wangu walifanya mabaya sijui, ama babu zangu. Ninalipia makosa ambayo kizazi kilichosahaulika miaka 200 300 hakipo, lakini leo nalipia yale makosa. Ndio maana unaona kuna laana zinaenda kizazi hadi kizazi. Angalia katika ulimwengu, mtu mmoja alifanya dhambi, lakini mpaka leo tunakufa. Umeelewa kitu hapo eh? Unakufa kwa ajili ya nani? Eh? Jamani, si mnijibu. Kwa nini tunakufa? Ni kwa ajili ya nani? Sema amina. Na sasa tunakuwa hai kwa ajili ya nani? Eh? Yesu alikuja kuondoa nini? Laana. Sema amina. Kwa hivyo ukiokoka, ukishatoka dhambini, wewe hustahili kutenda mabaya tena, unastahili kutenda mema. Sema amina. Tumeelewana eh? Kwa yale mema utakayatenda utavuna kwa wakati wake. Ukitaka kujua, nenda kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza chapter 18 from verse 1. Alafu uende usome kitabu cha Wafalme wa Pili chapter 19 from verse 1. Kuna mambo utajifunza hapo. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yonathan, mtoto wa Sauli. Bwana asifiwe. Sema amen kubwa. Mtoto wa Sauli alimpenda Sauli, nani? Alimpenda Daudi sana. Mpaka ikafika mahali wakabadilishana mavazi. Biblia inasema alimpenda Daudi kama alivyojipenda yeye mwenyewe. Sema amina. Hata wakati alisikia baba yake, maana Sauli alipokataliwa, Daudi alikuwa ametoa mafuta. Kwa hivyo katika vita Daudi alikuwa anasifika katika Israeli. That's why inaweza ukasikia wanawake walikuwa wanakuja wanaimba, wanasema Daudi ameua makumi elfu, lakini Sauli ameua elfu zake. Jamaa akasema itafanyika nini kama huyu atachukua ufalme mimi nibaki hivyo? Maana kama yeye anaua maelfu 10,000 na mimi ni elfu, kitakachobakia kingine isipokuwa ni yeye atakayechukua ufalme wangu. Sema amina. Kwa sababu Daudi tayari alikuwa ametiwa mafuta na Mungu awe mfalme katika Israeli, na Sauli alikuwa amekataliwa. Nisikize hapa kwa makini. Biblia inasema kwamba hata wakati Yonathani aliposikia baba yake ana njama za kumuua Daudi, alienda akampatia story, akamwambia nimesikia baba yako anakuinda, anaweza kukuua. Akamwambia roho yako na yangu iwe moja. Sema amina. Tunaelewana jamani? Huyo Yonathani aliendelea kumsaidia Daudi, kwa sababu asingelikuwa ni Yonathani mtoto wa Sauli, Daudi angelikufa, lakini akamsaidia hata pamoja kwamba alikufa. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, yaani Samueli wa Pili, ile sura ya 19 kuanzia wa kwanza, Daudi wakati ambapo anakuja kutawala, anaingia kwenye ufalme na anajua Yonathani amekufa, anauliza kama kuna mtoto katika kizazi cha Yonathani amtendee mema vile baba yake alivyomtendea mema. Sema amina. Wakamwambia hakuna mtu huko isipokuwa aliacha kamtoto kamoja tu ambaye na yeye ni kiwete. Akamwambia nenda kaniletee huyo kiwete. Akamleta. Alipofika kwa Daudi, Daudi anamwambia sikiliza, mimi nitakurudishia mashamba yote aliyonyang'anywa Sauli. Sema amina. Na utakuwa unakaa mezani kwangu ule na kunywa. Na akapeana wafanyakazi wafanye kazi kwenye mashamba yake, lakini faida zote ziletewe nani? Huyo kiwete. Mpaka yule kiwete akamwambia, mimi mbwa mfu, mimi nitaweza kukaa kwenye meza yako nikule na wewe? Lakini angalia ni kiwete, ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kwa sababu hata wakati Daudi anauliza kama kuna mtu katika nyumba ya Yonathani, walimwambia kuna kamoja tu ila ni kiwete. Sikiza, kuna kamtu kamoja lakini ni kiwete. Sikiliza, ni kitu gani kinasababisha mtoto wa Yonathani anabarikiwa, anarudishiwa mashamba yote baba yake ambaye tayari alikuwa ameshataifishwa, akaanza kukaa katika nyumba ya mfalme? Ni kwa sababu ya mema ambaye aliyatenda Yonathani. Kwa hivyo hata kama Yonathani alikufa, familia yake imevuna mema aliyopanda Yonathani. Sema amina. Kwa hivyo unachokipanda leo unasababishia wazazi wako mateso. That's why unaona kuna laana kizazi hadi kizazi. Unapoona kwenu kuna magonjwa ambaye yanaenda kwenye kizazi chenu, kizazi hadi kizazi. Unapoona kwenu kuna watu hawaolewi, hata wakiwa na sifa za kuolewa wataolewa waachike kwenye ukoo wenu. Elewa kuna mtu aliyefanya dhambi ambayo ndio inaleta matokeo kwenye kizazi chenu. Sema amina. Wangapi wamenielewa?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ukitenda kitu katika maisha haya utalipwa ukiwa hai, na hata baada ya kufa kizazi chako kitaendelea kulipa. Maana mbegu ni moja ulipanda, lakini imezaa nyingi. Angapi nimeshika? Endelea kwenye kitabu changu.
Nitasoma Galatia 6 ule mstari wa 8.
Anasema nini?
Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake Ndio maana Pastor Kule alipata ukimwi, kwa sababu nilipanda katika mwili.
katika mwili wake atavuna uharibifu,
Hata kama singepata ukimwi, lazima mapigo ya kile ambacho nimepanda. Nashukuru Mungu sababu nimezaa kizazi ambacho sasa ni genuine. Kwa sababu nikiondoa laana, ina maana ndani yangu hakuna laana. Hata kama nitazaa watoto wangu wana damu ya Yesu ndani yao. Sema amina. Mwambie mwenzako, hata watoto wako kwa sasa wana damu ya Yesu. Auongee kwa ujasiri. Mwambie kwa sasa DNA yako inasoma Mungu na watoto wako wana DNA ya kimungu. Wale mlitangulia kuzaa kabla mjaokoka, hapo ndio problem inaanza. Kwa sababu wale watoto wako na laana. Kwa hivyo tunawaombea ili Mungu awatakase. Sema amina. Endelea mtumishi wa Mungu.
bali yeye apandaye kwa Roho,
Nasema yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima milele.
katika Roho atavuna uzima wa milele.
That's why we are here. Kwa sababu tunapanda katika Roho. Sema amina. Tunamwabudu Mungu, tunamtolea sadaka zetu, tunamhubiri Kristo, tunatembea na wema. Sema amina. Bwana asifiwe. Endelea mtu wa Mungu.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
Inasema tusichoke katika kutenda mema.
maana tutavuna kwa wakati wake.
Siku moja Yesu alitoa mfano. Akasema kuna mtu ambaye alikuwa amepigwa na majambazi, akatupwa kwenye barabara akiwa mahututi na hakuna mtu akamsaidia. Akatokea kuhani kwenye barabara ile, akamkuta yule anaitwa nani? Akamkuta yule ambaye ni Msamaria ambaye amepigwa, sio Msamaria, sijui ni nani. Akamkuta yule amewekwa pale. Yaani kuhani kiongozi wa ibada anapita kando, anaenda. Mlawi naye ambaye ndiye anakula sehemu ya fungu la 10 akaja akamwona, akapita pale. Hawa watu walikuwa wanajihesabia haki kwa matendo ya sheria, kwamba wakisha kuwa wafunga mara mbili kwa juma, wakisha kuwa ni watu ambao hawafanyi dhambi, basi wako na haki mbele za Mungu, si lazima wasaidie mtu. Ndio maana Yesu alikuja kuondoa sheria, akaleta kitu kinaitwa love. Sema amina. Hebu wote tuseme let love lead. Sema kwa sauti. Ama hiyo kizungu haiko sawa? Sema amina. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba akatokea Msamaria, Myahudi, mtu ambaye si taifa la Israeli, ambao kwao hakuna sheria inawaongoza. Alipomwona yule amelazwa pale, akamchukua akampeleka kwa daktari na akamlipia guest house ya kulala. Akasema kwa gharama zote zitakazotumika aulizwe yeye. Yesu akaulizwa na wanafunzi wake, akauliza wanafunzi wake, kati ya wale ambao walipita wa kwanza na yule ambaye alipita wa mwisho akamsaidia, nani jirani ya mtu? Akaambiwa ni yule aliyemsaidia. Sema amina. Kwa hivyo unapotenda mema kwa mtu yoyote, upendo ukiwa ndani yako hautabagua mtu kwa sababu ana imani kama ya kwako. Unaweza kumsaidia mpagani, unaweza kumsaidia Mhindu, unaweza kumsaidia Muislamu, unaweza kumsaidia anyone. Kumbuka watu wote ni wa Mungu, pamoja na kwamba wanaabudu miungu mingine. Sema amina. Tumeelewana eh? Kwa hivyo jema unalolitenda, kama una jirani yako ana tatizo na liko katika uwezo wako kulifanya, usiangalie ameokoka ama hajaokoka, lakini liko katika uwezo wako kulifanya, lifanye, itakuwa ni mbegu umefanya, umepanda. Sema amina. Sema amina. Labda Mungu amekupatia utajiri, una hela nzuri, unaona jirani yako anahangaika na mtoto wake asome shule, na kwa akaunti yako inazungumza, nenda msaidie, mwambie jirani, lete mtoto wako anahitaji karo ya shilingi ngapi, nitamlipia mpaka amalize afike form 4. Hiyo niachie mimi. Ni mbegu unapanda. Na huo ndio Ukristo. Ukristo sio kusema haleluya. Unajua rafiki yako Kristo kuja kanisani, haleluya. Huo sio Ukristo. Ukristo ni jinsi unavyoishi na watu. Asema amina. Mwambie mwenzako alo. Yaani maana yake hata ukienda ujikuta umeweka vibakuli vyako kwa sinki Na ukakuta mtu amevichukua amevimwagia takataka, wewe hautakuwa mtu wa violence, maana wewe uliitwa kutenda mema. Unaweza ukamuuliza tu mtu kwa njia nzuri, mbona mami umechukua vibakuli vyangu ukaweka hapo chini ukavimwagia takataka? Akikujibu vibaya, mwambie usijali, wewe barikiwa tu, lakini hujafanya vizuri. Mimi nitakuombea tu Mungu, siku atakubadilisha. Siseme amen. Bwana asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri kama leo. Anasema tusichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake. Ukiona mfanyakazi wa nyumbani usimfanyie baya, mfanyie mazuri, mtengeneze vizuri, muhakikishie kwamba hata kwa nyumba yako anasikia kusmile, akivaa vizuri isikusumbue. Maana nyinyi kina mama mnakuwa na matatizo sana. Ukiona mchana wako anavaa vizuri, unaanza kufikiria ni kama mzee wako atamchukua. Wacha kuwa na hiyo mentality. Unajua vile unavyofikiria ndivyo utakavyokuwa. Usianze kumjengea mume wako vitu ambavyo hana kwa kichwa yake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Alimradi amekaa kwenye nyumba yako, mwambie tu vazi vaa nzuri, lakini usivae vazi la kutamanisha mzee wangu. Hapa hujakuja mission, umekuja kufanya kazi. Sawa sawa, eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo the more unapotenda, hata kama ni kwa bosi wako yule amekuajiri, unapomfanyia vibaya, ujue utakuja kupanda hata wewe. Ukimwibia, ujue na wewe utakuja kuvuna kibaya. Mbegu unaipanda moja, lakini utakazovuna ni nyingi. Sema amina. Biblia inasema kwamba hata wale ambao wamewaajiri kazi, watii na mwafanyie mema kama vile mmemfanyia nani? Mungu. Maana hamfanyi hivyo kwa ajili yao, mnafanya hivyo kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Unaonyesha wema mpaka bosi akikuangalia anashindwa, huyu mtu ni wa wapi? Mpaka unashangaa akiondoka na kuachia funguo ya nyumba, mpaka inafika mahali anakupeleka mpaka, niliona mwingine amepelekwa mpaka kwa funguo, amepewa funguo ya sefu. Mama anampeleka kijana wake wa kazi mpaka kwenye sefu ya pesa yake, mahali kuna pesa nyingi. Na sister yake akaenda, mtoto wa yule mama akaenda akachukua zile pesa za yule mama yake. Sasa mama anaulizwa na nabii, anamuuliza mama, maana mama amechukua kijana akampeleka polisi ambaye alimuonyesha hapo. Alikuwa mzuri kwake, lakini pesa zilipochukuliwa akafikiria ni yeye. Kwa hivyo akampeleka polisi na walikuwa wanaenda mahakamani. Na hata ambaye amechukua hizo pesa ako na mama yake, na wanasikilizana kumpeleka kijana polisi. Lakini nabii alipokwenda kwa nabii, mama akamwambia, sikiliza, kabla hujafanya jambo, think before you do. Sema amina. Bwana asifiwe. Akamwambia mama, kikukulacho kinguoni mwako. Akamwambia, umekuja mtoto wako hapa anaitwa fulani. Yes. Akamwambia mwambie akuje. Akamuita. Akamwambia, sema mahali ulipeleka pesa. Mtoto akaanza kufanya, nikaona mama yake ameanza kulia, vile nimetesa mtoto wa watu. Maana huyu mtoto nikimpeleka mpaka kwa sefu ya fedha alikuwa ni mwaminifu kwangu. Sema amina. Maana yule kijana alisema huyu mama amenitoa mbali, ndio amenikaribisha mjini, siwezi kufanya hivyo. Sema amina. By the way, unabii ni mzuri, eh? Unabii wa kimungu ni mzuri. Mwambie wenzako unabii ni mzuri. Bwana asifiwe. Nisikilize kwa makini kwa mpendwa. Tamani sana iwe ni kwenye kazi yako, wateja wako unazungumza nao vipi? Mimi nimekaa Gikomba, watu wanaongea very rude. Mtu anaweza kukutukana na amefungua mbele yake kwenda kuanza kuambia mbwa wewe toka, lakini ukienda kwa fellowship unampata ameinua mikono riba sana. Sasa huyu si huyu alikuwa anatukana mtu pale hivyo naona. Si wote wamwitao Bwana. Ndio maana unaweza kukuta mtu ameokoka yuko kanisani, ana tatizo ambalo ni sugu, haiondoki. Unaalika wachungaji nenda wakuje wa namna mbalimbali, lakini haponi, kwa sababu anachokipanda anakivuna. Sema amina. Wewe kuona mtu anaingia na mjakazi wake kanisani, hata ukimwangalia mjakazi unamsikia huruma, hujamwona akiteswa, lakini sura inaonyesha ni mtumwa. Is it true? Hata kijana unaona anatetemeka tu, anatetemeka tu. Mfanye mmoja. Ndio maana unakuta watoto wengi wa wasichana wakikasirika, wanawachukua watoto wetu wanawafungia kwa fridge, wanaenda kwao. Kuja unakuta mtoto wako amekauka kama andazi ya baba. Anaanza kulalamika na wewe ulikuwa unamfanyia vibaya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Especially mtu ambaye anakulelea mtoto, mheshimu. Mtu ambaye anakulelea nyumba yako, mheshimu. Kesho anaweza akawa tajiri na akaja akawa msaada kwa watoto wako.
Mtu ambaye amekaa mahali akasikia amebarikiwa, Mungu akija akimulika atakumbuka mahali alitoka. Atasema kuna mama alikuwa anafanyia kazi. Haleluya. Inawezekana hata kipato chake kilikuwa si kikubwa sana, lakini leo Mungu amenibariki nimekuwa milionea. Anaanza kutafuta mpaka namba yake ya simu. Anataka kujua mama fulani alikuwa anakaa kwenye mtaa, ako wapi siku hizi. Aende amwambie tu thank you. Maana nilipokuwa kwako nililala vizuri, nilikula vizuri, nilicheka vizuri, sikujisikia mtumwa, nilijisikia mmoja wa familia. Sema amina. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa nani? Kwa Daudi. Ikiwa unajua utamwandika mtu na usiweze kukaa vizuri naye, acha kabisa, maana atasababisha laana kwenye maisha yako. Sema amina. Hata kama ni kazi, umemwajiri kwenye kazi zako, tafadhali, Biblia inasema kwamba lolote unalolipanda utalivuna siku moja. Kumbuka tulipookolewa, Mungu ametupa kitu kinachoitwa upendo. Upendo ndio unaotuongoza. Haijalishi mtu na namna gani, hata kama ni adui yako. The Bible says, wapendeni adui zenu. Luke chapter 6:27. Sema amina. Wangapi wamelishika? Wangapi walishaajiriwa ukasikia kero? Weka mkono juu. Ukateswa. Asante. Ai, si unaona? Kama hujaajiriwa shukuru Mungu. Sema amina. Sema amen. Mimi tu ndio niliajiriwa pahali moja tu na sijaajiriwa na mtu wa pili. Nikazungumzwa vibaya pale, nilikuwa naambiwa unakaa ovyo hapo, unafikia pale mama yako yuko hapa. Mimi nasema haja yangu ni pesa. Wewe tukana, piga ua, mimi ni hela nataka. Nikitoka hapa nitafungua biashara yangu. Ndio maana naambiaga wasichana wakati mwingine ukisikia hata unatukanwa na unaona unalipwa vizuri, wewe komaa tu, watukana najifanya uone. Komaa tu, alafu focus your destiny. Sema amina. Toka hapo na mtaji kafungue nini? Kazi. Huyu huyu ambaye anakutukana atakuta siku moja ukiwa na Range Rover ya milioni 30 ya Kenya, unatembea kwa barabara, anashindwa, ni macho yako mpaka unaona mtu anavaa anatoa miwani. Sema amina. Na ukikutana na mtu ambaye alikuajiri kazi na akakutesa, usimpite. Unasimama tu. Nilikuwa nakusalimia tu. Afu namwambia nimeona nisikuache tu hivyo, shika hata 5,000 unaenda nyumbani. Ataenda akijiuliza maswali. Sema amina. Ukitaka kushinda ubaya, ushinde kwa nini? Kwa wema. Mwambie mwenzako usilipize kisasi. Hata ni Biblia. Hebu soma kitabu cha, nimekumbuka kitabu cha Warumi. Warumi chapter 12 kama sijakosea. Inasema usimlipe mtu ovu kwa ovu. Ni 12 ama ni 12 kuanzia 17 hapo. Kama mimi nakosea.
Nitasoma Warumi 12:17. Msilipe mtu ovu kwa ovu.
Asante, ni hapo.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Sikiliza, Biblia inasema angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Maana yake hata kwa mchawi. Nikupe siri moja. Mungu anaponyesha mvua, hachagui kwa mchawi, hachagui kwa aliyeokoka. Mvua itanyesha kote na mtavuna wote. Sema amina. Lakini Mungu ana njia zake za kumwabudu mtu. Maana yeye ni Mungu. Hebu endelea.
Kama yamkini upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi juu yangu mimi, nami nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Ushinde ubaya, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Weka hapo mstari. Usishindwe na ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Mtu akikutendea mabaya, mtende mema. Hauko kupanda mabaya, uko kupanda mema. Sema amina. Saa zingine ukiona mtu anakufanyia mabaya, jiite tu kwa mkutano, sema nina mind business yangu. Sema amina. Mimi nimekuja kupanda mema. Wakati mwingine shetani anaweza akatumia mtu kwa sababu ameshaona umesimama, anataka akili yako iharibike, ukasirike, ili ufanye kitu kibaya akupate na hatia. Tupige Yesu makofi mazuri kama naelewa mpendo. Sema amina. Usiseme amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 33, inasema ole wako uharibuye ila hukuharibiwa wewe. Ole wako utendaye kwa hila, ila hukutendewa hila wewe. Utakapokwisha kuharibu watakuharibu wewe. Utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila. Ama sio hivyo Biblia inasema? Wale wamesoma wakaona ni hivyo iko sawa, weka mkono juu. Sema amina. Jifunze kutenda mema. Dunia ni mahali pa kupanda mbegu. Kuna watu wamekuwa matajiri ghafla kwa sababu ya mema iliyotendwa huko nyuma. Umeelewa lakini? Hujai kuona mtu amepeleka mwenzake Amerika akiwa maid kwake na akaja akampeleka Marekani, maid akaja akampeleka yule ambaye alikuwa amemwajiri akampeleka Amerika. Hujaiona? Tembea utasikia. Huyo ni yeye kalipa. Kuna ile ya Mungu sasa ambaye imeandikwa mbinguni ya kizazi hata kizazi. Sema amina. Ukiona watoto wako wanakwenda vizuri na unaona maisha yako yanakwenda vizuri, angalia baki kule ulikotoka. Sisemi yani, tuseme ulikuwa hujaokoka na ukaona kuna vitu vinaenda vizuri kwenye familia yako, angalia familia yako kule nyuma, utakuta kuna siku moja nilimwambia baba yangu, kwa nini Mungu aliacha kuokoa familia yetu zetu zingine zote? Na nilikwambia huko sijaisikia mtu ameokoka, na kama wako mimi sijui. Mimi niliona mimi ndio wa kwanza kuokoa familia kwetu. Sema amina. Maana tangu nizaliwe sijaisikia mtu anasemaga huko ameokoka, wala sijaisikia kanisa la Pentecost. Hata mpaka sasa hivi hakuna. Nasikia limekuja moja. Limekuja moja, si ndio? Sema amina. Nikaona Mungu kwa nini aliacha familia zile zingine zote akaanza na sisi watu ambao tulikuwa tunazungumza na uchawi sana. Nikamwita ndugu yangu mkutano siku moja, huyo unaona anakaa hapo. Nikamwambia nahisi baba yangu kuna kitu kizuri ametenda, si bure. Si bure. Mungu hawezi kutoka tu from nowhere, kuna mbegu. Kila kitu unachokiona ni mbegu. Hata ukiona shetani amekuja kwako akakuchukua ama akakuchukulia mtoto akaenda kwa shetani, kuna mbegu inafuatwa kwa huyo mtoto. Sema amina. Nikupe siri. Kuna dada moja nilimtoa mapepo hapa. Yaani mapepo yalinisumbua sana. Nilipomaliza kumtoa mapepo, kabla sijamuita, sijamtoa mapepo, alikuja kwenye ofisi yangu. Nikaongea naye. Akaniambia vile alianza kuabudu shetani, vile aliingia kwa Freemason. Nikamwambia uliingiaje? Akasema nilikuwa shuleni, nikawa na msichana mmoja akanipenda, baadaye akaniambia kuna kabibi kamzee katakuja kukufuata, ndio kakambeba. Nikamwambia nisikilize. Hata kama ni mwanafunzi alitumika kukubeba, ndani yako kuna mbegu ya shetani, ndio shetani alifuata. Nikamwambia shuleni kuna wanafunzi wengi, mbona usifuate ukafuata wewe? Baadaye tukaja tukakuta baba yake ni mshirikina ambaye anatafuta pesa kwa njia ya kiuchawi. Kwa hivyo na huyu mtoto naye alikuwa amechukuliwa kichawi. Sema amina. Siseme amen. Amina zako alo. Nikamwambia hata wewe mbegu ambayo uko ndani yako. Baadaye tulipokuja kujua nikamwambia si nilikwambia. Unakumbuka nilikueleza kwenye ofisi yangu kwamba kuna shetani, kuna mbegu ya shetani ndani yako. Ukiona unapenda uganga uganga huko nyuma kuna watu walikuwa wanapenda uganga. Sema amina. Sasa mimi nikaenda nikamfuata baba yangu nikamwambia, baba, niambie ukweli. Huko nyuma ulishaifanya nini kizuri? Akaniambia kuna kitu alishaifanya kwenye kanisa la Pentecost. Liko wapi? Liko hapo Majengo Moshi. Na hiyo kanisa ni zamani sana. Sema amina. Bwana asifiwe. Akaniambia hata wao walinipa Biblia, hiyo ndio unaona niko nayo. Nikamwambia mbona hata siku kuokokaga wewe? Sio kuokoka huko tu mzee. Sasa nini baba? Bwana asifiwe. Kwa hata sadaka unaitoaga usidharau. Inaweza kuwa sehemu juu ya watoto wako. Sema amina. Hata ukitoa shamba leo useme nimeipatia kanisa, nimetoa hii gari, nimesema kanisa ifanyie kazi. Hiyo mbegu haitanyamaza, itazaa na itazaa na itazaa. Sema amina. Mbele yako alao. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa, unapata kitu. Sema amina. Jifunze hata maneno ya Biblia inasema kwamba hata maneno yenu ninyi ambao mmemcha Mungu mnapoyaongea, inasema maneno yenu yakolee munyu, yawe ya faida, ili anayewasikiliza apate neema. Sema amina.
Na mtu wa Kristo, kuja niweke Yesu chini, utaniona pumbavu wewe. Nafikiri kuka ni ujinga, nitakushughulikia. Au utamwona hapa kanisani Jumapili. Ah, yes. Kama Mungu angefunua mioyo ya watu huku. Hebu angalia jirani yako, mwambie moyo wako una nini? Sema amina. Siku moja nilikuwa kwenye gari, nikaona mshirika wangu mmoja amekanyaga mtu. Nakwambia kitu nzuri, alikuwa pale leo. Sema amina. Amekanyaga mtu, alafu mtu akamwambia pole, akaongea vibaya. Mimi ilibidi ninamishe uso chini, asije akaniona, anisalimie Bwana Yesu asifiwe. Nikanyamaza kimya. Bahati nzuri akashuka kabla yangu. Hey, yani anaporopoka. Mimi nakutanaga na watu kwa barabara mpaka hivi nakuta nimewakosea. Nakumbuka kuna siku moja ningeua hiyo siku. Unajua mimi nitoka barabara ya Obama, unajua kawaida kutoka na gari huku, ukikuta road iko hapa. Unafaa tu unyamaze kwanza, ukague. Mimi sijui nilikuwa na mawazo. Mimi si kwamba nikupenda kwangu, pia nilikuwa na waza kitu fulani. Sikuwa na waza mambo mabaya. Unajua mimi ukikuta na waza huduma. Sema nena. Sasa nilipokuwa na waza nikajisema yule mtu pikipiki akatoka. Walishuka kwa gari, kwa pikipiki akija. Nikamwambia pole, naomba unisamehe. Please, please, wakarudi kwa gari wakacheka, kwa pikipiki akaniambia usijali, hata kama ni unga imezibwa na Ruto usiogope. Walijua na mawazo. Siku moja nikasababisha tena, ningesababisha ajali kubwa na hiyo ingekuwa ni mbaya. Mabasi yale marefu yalikuwa yanatokea pale, na wakati unafahamu Hamza. Hamza nikipita, unajua hii barabara inakuwa ni double road. Kwa hivyo magari yote yanatoka wapi? Huku. Na ukitoka huku unafaa uangalie huku kama kuna gari inafanyaje? Linatoka. Maana gari ya matatu imenisimamia mbele ikanifungia. Sasa na huku bado kunatoka magari. Mimi sikuangalia nikatoka. Sasa kutoka yule driver akaingiza gari kwa pavement kule. Nilienda nikaenda nikaona vumbi, nikaona nikaenda nikafika kwenye nguzo pale nikasimama, wakashuka wananifuata. Nikasema please please nisamehe, si makosa, sikuwa nimepanga. Wakacheka wakaniambia sawa sawa, sema amina. Lakini kile kinafanyika kwa wengine, unaona hata wengine hawana meno, ni kujibu watu vibaya. Is it true? Sasa kama umejua umekosea, humble. Hata kama umekosewa, humble. Mwambie mwenzako nyenyekea. Mwambie uliitwa kupanda mema si mabaya. Hii kanisa iambiage mtu sijui koje. Mwambie jirani yako hukuitwa kupanda mema mabaya, uliitwa kupanda mema. Sema amina. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia jifunze sana. Ukiwa mtu unasaidia msaidie. Kuna siku moja nilikuwa nimesaidia watu sana mahali fulani, mpaka mke wangu mwenyewe akaniambia nini? Nilisikia kwa uchungu, lakini nikasema Mungu nisaidie tu, nisaidie tu. Aliniambia wewe unajua tu kushughulikia watu, lakini mimi hata hapa hauangaliaki. Akanipiga sindano, nikasikia imeingia, nikajifanya sijawasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi anaweza niambia twende hivi, nikamwambia ngoja kwanza, mimi najifinya. Lakini mtu akija mwenye shida, sijui kujizuia. Sijui. Na shida. Na ninajua nitavuna. Ambia jirani yako umetenda mema kiasi gani? Wengine hata ukienda kwa ploti zao, kuna watu wanasemaga siwezi kuokoka kama ni huyu. Is it true? Kama ni huyu siokoki. Vile natuongeleshaga hapa, vile tunagombana kwa ploti. Usiwe mtu wa namna hiyo. Kadri wanapoongea mabaya, yale maneno yao yataaffect maisha yako. Sema amina. Kwa sababu wewe uliitwa uwe kioo. Mwambie jirani yako wewe ni kioo. Kitabu cha Ibrania 13:16. Imagine nilikuwa nifunze na maandiko mengi, lakini Mungu hakutaka. Hey, tutakuombea, tutaenda nyumbani kwa amani. Sema amina. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu ulimtendea mabaya na unajua alichukia, nenda kamponye. Nenda mwambie, najua kuna siku nilikuongelesha vibaya, hata kama tusalimiani, leo nimejifunza kitu, nisamehe tu mama, nisamehe tu baba. Sawa sawa eh? Wangapi wako tayari kwenda kuwasaidia kuwafuata ambao wamewakwaza? Weka mkono juu. Sema amina. Nenda tu mwambie leo, hata kama ulikuwa unaona mimi ni adui, mimi si adui yako, nisamehe tu. Bwana asifiwe.
Kuanzia leo na utaona tena nikikukwaza. Hebu soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Waebrania 3 mstari wa 16.
13. Ama ni tatu? Sawa sawa.
3:16.
Nasemaje?
Lakini msisahau kutenda mema
Msisahau kutenda mema
na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zipendezazo Mungu.
na kushirikiana, Kumbe unapotoa, unapotenda mema ni sadaka unapanda. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaia chapter 58 verse 6 nasema ile mfungo Mungu amechagua tufungage, si ya kwenda kuomba shida, ni kwenda kuomba ndio kuvunja nira na kulegeza vifungo. Alafu pale chini anasema ni kukaribisha walio maskini nyumbani kwako, ni kuwapa chakula walio na njaa, ni kuwavalisha walio uchi. Sema amina. Si tusome ile andiko, hebu tusome. Sio kasema ni pasta. Mahali unakaa hakikisha unatenda mazuri. Bwana asifiwe. Tenda mema. Kuna watu wengine unaona hata sura zao unawaona hivi wanakaa humble hivi, lakini ukienda ukikaa kwa ploti zao ni pilipili, na hii kitu itazaa shida kwenye familia yako. Maana wewe Mungu alikufanya uwe tochi na wewe unaenda kwa giza. Soma tusikie.
Nitasoma kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6. Je, saumu niliyochagua sio saumu ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira na kuacha huru walioonewa,
Yaani kufunga na kuomba hiyo na umezoea. Kama wewe ni mtu umekomaa, achana nao ambao wameokoka jana. Wewe ambao umekomaa haustahili pia kufunga na kuomba kwa sababu ya shida zako. Tunastahili tusikie Mama Ashley na Mama Winnie na Mama fulani wameenda kufunga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sema amina. Hayo mengine Mungu anashughulika na lakini sababu aliyechagua Mungu ni si ya kuombea vitu vyako, ni hiyo. Alafu hapo chini sikiza vile anasema.
kuvunja kila nira. Je, si kuwagawia wenye njaa chakula chako
Kuwagawia wenye njaa chakula chako
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako.
Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye ndao moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu wana tabia, ukiona mtu anaweza kusema huyu maskini tu huyu, si ndio? Hawa ni waombaomba hawa ni, yaani unaongea maneno. Biblia inasema kwamba kukaribisha maskini nyumbani kwako, wale waliotupwa, kuwavalisha nguo. Kama ulishapatiaga mtu nguo ama kumnunulia nguo ukamfanyia shopping, na mikono juu. Sure. Haleluya. Mungu awabariki sana. Na nyinyi wengine jifunzeni. Ukiona mtu hata kanisani amekaa vibaya vibaya, usianze kusema mbona fulani tunamwona tuna nguo moja, si umeona? Nenda mfuate, mwambie tuende kupeleke shopping. Na hiyo ndio tabia yangu na mke wangu. Yuko hapa anajua. Ndio tabia yetu. Na tuambiage mtu. Sema amina. Tunakupeleka shopping vizuri na tunakufanyia shopping nzuri na unasikia, ingawa wengine hata wanaondoka na ubaya, wengine hata shukrani hawana. Wewe hata mtu ukimfanyia kitu mtu, usingojee yeye akulipe. Umemfanyia Mungu. Aende akutukane aseme nini? Hivi umeshaijua kuna mtu anaweza kusema ni kama hawa wasichana wetu. Mimi ndio maana nashauri wanaume. Usiende kusomesha msichana eti kwa sababu nataka asome afike university uje umuoe. Utapoteza na utajinyonga. Hiyo tabia wacha kabisa. Mwambie mwenzako kama una kama unaona kijana karibu na wewe, mwambie chunga. Eti unamsomesha msichana eti ni future yako uje umuoe. Huko anapokwenda nakutana na watu wanampaka ndege. Utajipanga. Sema amina. Wewe kama ni kuoa, njoni tuwafungie harusi, alafu mwambie soma. Tumeelewana? Kama si unataka kumsomesha, kwani akiolewa hawezi soma? Sasa eti sister, nikitaka kukusomesha ukiwa nyumbani kwako hutasoma. Sasa nataka sasa namsomesha kila mlipiaga maelfu na kwa banki.
Siku naenda kumfuata na kuambia kama ni pesa yako nataka niambie, ndio utajipanga. Ingawa atavuna, ndio utajua haujui. Watanzania wanasemaga utajiju. Kama vile yako utajiju. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu wanaume wanafanyaga vya kijingajinga. Na mimi naambia mwana, kama nyinyi vijana mko hapa, ukiona umeanza unasema kumapproach msichana, anaanza kukuambia sijalipa nyumba, nitumie 500 credit, we go away. Ondoka kwa hiyo kitu, utakufia hapo. Mwanamke mwenye akili, mwenye future yake, hata akikuona na mtu hataki kuona, hataki mzoeane. Sema amina. Wangapi wanajua nasema ukweli? Hujakaa sawa, mamangu ni mgonjwa, ameandikiwa 50,000, kama unaweza tuma 30,000. Kwani mimi na ushirika na mamangu tumetoa pesa hizi na sijakuoa? Si utulie. Tuseme mema. Sijakuoa unataka kunichuna. Watanzania wanasema wanachuna mbuzi. Siku hizi wamebadilisha, wanasemaga ukisikia mwanamke Tanzania akisema yule ni ATM yangu, wewe elewa. Mwambie mwenzako unaelewa maana ATM. Kuna watu hata hawajui ATM ni nini hapa. Kwa sababu hata vision hawana. Wangapi wako na account? Niliwaambia hamna account hata kama haina pesa. Mimi sijasema uko na pesa. Nimesema kama umefungua account weka mkono juu. Sasa hawa watu wengine hawana vision. Na unakaa na wao ukisema wabarikiwe. Kwani account inafunguliwa na do? Si wewe ufungue. Wakati unafungua, nikwambie, ukijenga nyumba na uweke parking na una gari, Mungu ameona una maono, anaweza kuleta njia ya kufanya upate gari. Ukifungua account na una hela, Mungu anaweza kuleta njia za kuleta pesa ikae kwa account yako. Mwambie mwenzako kichwa yako ni mbovu ama iko sawa? Na msipoenda kufunga account wiki Jumapili msikuje hapa. Sema amina. Fungua account. Mimi nilifungua account nikiwa sina kitu. Lakini mwisho nilienda China nikaanza kuchukua mizigo kule China. Sema amina. Mwenzako alo. Nilikata passport kama sina hela ya international. Na mpaka leo sitaki mtu ambaye hana international. Hata vijana wangu hapa nimewasukuma mpaka sasa hivi wako nazo. Tukienda Amerika nawaambia tu nende katafuteni visa tunaenda. Vijana mko poa. Sema amina. Nasikia sasa nina imani ya kununua gari. Nyumba yenyewe umejenga, kama nilikwambia sasa nikusema naweza kuiona. Sema mimi. Mama ameniangalia. Najua napita kama kila siku kama watu wengine bado. Unaona mtu kabisa. Ana shamba kubwa kutoka pale mpaka pale, weka ukuta, alafu ameweka kamlango kale, unafungua unaingia hivi. Alafu kwa sababu hiyo sehemu ya kupaki gari, anaona kwa sababu watu yeye hana gari, anaanza kuleta mawe huko nje, anapanga hapo makusudi ndio msiweke hapo gari yako. Watu hawana vision. I don't have any daughter or son ambaye kama hana vision, kama uko hapa wewe si wa kwangu. Sema amina. Ambie jirani yako kama uko hapa na wewe hauna vision, wewe si wa pastor. Tafuta damu yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni garage. Ukija hapa kama ulikuwa una maono yanaamshwa. Unaanza kuona. Kama unataka pesa kwenye akaunti yako, kama unataka Mungu akupe pesa, nenda kafungua akaunti. Inafunguliwa mpaka na 50. Si ndivyo inafunguliwa hapo? Mimi nilifungua Family Bank na nini? Na 50. Tanzania nilifungua sijui na shilingi ngapi ya Tanzania. Niko na akaunti Tanzania na Kenya. Hata kama sina hela mimi sitaki kuchoa. Sema amina. Si unaona nikiuziwa shamba kule wakati wanauza viwanja vyangu na wapatia tu namba, wananitumia Tanzania. Mimi nikiwa hapa Kenya simu inaniambia kuna mtu amekuwekea pesa. Kwa hivyo usinidanganye. Eti umeniwekea pesa, nikamwambia ipi? Uliweka saa ngapi? Sema amina. Simu inaniambia Margaret fulani ameweka pesa saa fulani, saa fulani, account balance yako ni pesa fulani, naelewa. Mwambie mwenzako kafungue account kesho. Hebu inua mkono kama uko na account. Hebu inua mkono. Angalia pembeni yako kama kuna mtu hajainua mkono. Haya, mwambie wewe hii wiki Jumapili pasta atauliza. Kama huna account uhame tu. Kaifungue na imani. Sema nitakuwa na utajiri. Sema amina. Mimi sikuitwa umaskini na watoto ambao nitawaongoza hawatakuwa maskini. Ever and ever. Kama ulikanyaga kwa hiyo mlango, hata kama hutakuwa mshiriki wa hapa, utabarikiwa tu. Sema amina. Ambia mwenzako utabarikiwa. Kwa jina sema amina. Tumalizie. Kitabu cha Jacob chapter 4 verse 17.
Tasoma Yakobo 4:17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Aha. Aha. Kwa hivyo ukijua ni kutenda mema, usipotenda kwako ni dhambi. Malizia na hiki kitabu cha Warumi chapter 2 verse 7. Kuna kitabu natafuta sijakipata vizuri. Hebu endelea tusoma tu hapo.
Warumi 2:17. Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kutegemea Torati.
Warumi 2 mstari wa 7. Hivyo nasema
Mstari wa 7 inasema, Warumi 2 mstari wa 7, wale ambao kwa saburi katika kutenda mema
wanatafuta.
wanatafuta utukufu na heshima na kutoharibika, watapewa uzima wa milele.
Aha.
Na wale wafanyao fitina.
Kwa hiyo kutenda mema kwa maneno mengine ni kutafuta utukufu wa Bwana. Tumesikia pale Biblia inasema kwamba utukufu wa Bwana utakufuata nyuma. Sema amina. Utaita naye Mungu atafanyaje? Ataitika. Utamtafuta utamuona. Sema amina. Kama usipofungua kinywa chako uongee mabaya kuhusu ndugu. Kuna neno moja nitafuta kitabu cha Zaburi, okay, 34. Soma 14 mpaka 16. Alafu andike Jeremiah chapter 17 verse 10. Lakini nataka unisomee hiyo Zaburi 34 14 mpaka 15. Alafu nikuombee. Kuna maroho pia yameingia katika maisha yako, juu umeshindwa kutenda mema. Maroho yanakuingilia tu. Ukiwa na umeajiriwa mahali, acha wema. Ukiwa umeajiri, tengeneza wema. Umeolewa, umeoa, tengeneza mema. Sema amina. Jirani yako kwenye gari, popote wapo, panda mema. Ukiona mtu unaweza kumsaidia, msaidie. Mtetee tu. Sema amina. Jirani yako asilale njaa na kwako kuna chakula, mpelekee chakula, si lazima akwambie. Si ukimwangalia tu hivi unajua ana njaa, mpelekee chakula akule. Bwana asifiwe. Kwa namna hiyo unatengeneza. Kama vile mtoto wa Yonathani alivuna, utavuna wewe kwa watoto wako na kizazi chako baada yako. Sema amina. Amen ya Yesu. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma Zaburi 34 mstari wa 14.
Aha.
Uache mabaya ukatende mema, ufuate amani ukaifuate.
Aha. Aha.
Macho ya Bwana waelekea wenye haki, na masikio yake husikia kilio chao.
Kwa hivyo unaona unapotenda mema. Hebu endelea hapo mbele nasemaje?
Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao katika dunia.
Eh? Mhm. Kwa hivyo uso wa Bwana ni njia watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao. Alafu ukienda kusoma kitabu cha Ayubu chapter 4, chapter 20 kuanzia verse 4. Kasome hicho kitabu chote hicho. Kuna mambo utajifunza mazuri sana hapo. Nasema mtu anapotenda mabaya anaweza akasahau, lakini hata kama atakuwa na jina kubwa, hata kama ukuu wake utapanda wapi, kuna siku hiyo mabaya yake yatamrudia. Sema amina. Hebu jiangalie mpendwa, mahali uko. Hata inawezekana kuna mtu alishatamani, alishataka umsaidie ukakataa. Ujue hiyo ni dhambi. Sema amina. Ngoja kwanza kibodi, sina haraka. Labda kuna mtu kwenye maisha yako alishataka msaada wako na ukashindwa kumsaidia. Na pengine huyo mtu alienda kuharibikiwa na wewe ulikuwa na uwezo wa kumsaidia na hukumsaidia. Ulifanya kosa kubwa sana na mbingu zinaongea. Labda kuna mfanyakazi ulishakuwa naye ukamfanyia mabaya, leo hauko naye. Mungu amezungumza na wewe leo. Labda ulishaajiriwa na kuna mabaya ulifanya kwa bosi. Tulisikia wasichana wengine hapo walituambia, walikuwa wawili, na sijawahi kuwasahau mpaka leo. Walisema walikuwa na mteso na bosi wao. Sasa wakaona kwa jinsi wanapewa chakula wanaenda kulia kule nje, mabosi wanakulia kwa nini? Kwa meza. Wakaona isiwe issue, si wanatusumbuaga. Wakangoja tajiri ametoka, wakatengeneza ugali, wakaamua kupupu kwa maji, mwenzake naye akakuja akapupu, alafu akasonga ugali, wakawapelekea matajiri zao. Na wanashuhudia kanisani, wanasema tulifanyiwa mabaya sisi tukaona njia ni kulipiza kisasi. Na chai wakaweka mkojo. Ati kumbe ulikuwa unasikia na mama anajua.
Na naongea kitu serious, sababu kuna watu wengine mnakula mavi ya wafanyakazi wenu kwa sababu ya kuwafanyia mabaya. Na kama walikuwa wajui nimewachanua. Bwana asifiwe. Tajiri anakuja hapo na baki Range Rover. Anaingia na wao wamekaa tu mbali wanaangalia wanakula. Pumbavu hamna adabu. Kwa Jeffrey amenichekea. Na ni wa kwenu ujue. Ni watu wa kwenu. Ni watu wa pande ya kwenu. Walikuwa wameajiriwa sijui kwa Adam. Sijui ni Adam sema ni Westland. Westland sasa matajiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tajiri anabaki ile Range Rover yake pale na tumeshapika, unajua na tumeshapika alafu kishapika umeshapika chakula na ondoka. Na wakaenda wakachungulia tu. Yes, very sweet. Watoto wanaambia iko very sweet. Anasema mabubu yetu imekuliwa, mikojo imekuliwa, tajipanga shauri yenu. Sema amina. Kwa hivyo ukijua ulifanyia mfanyakazi vibaya, ni wakati wako kumwambia Mungu nisamehe. Ukijua hata sasa kama kuna ubaya unaendeleza, hata kama mtu amekukosea, hufai kumwonyesha ubaya, muonyeshe uzuri. Hiyo ndio tuliyoitiwa na Mungu. Sema amina. Ukiona mtu uwezani naye, muache aende kwa amani kuliko mkosane, kuliko mfanyie mabaya. Mtengenezee mazuri. Si ni sawa? Tusimame. Kuna watu wanateswa na mashetani kwa sababu ya hizo vitu. Kuna watu wana ndoto chafu. Wengine hata walifanyia wabaya, wakaenda kwa wachawi kufanyia mabaya na hujui. Maana ukifanyia mtu ubaya na aende kwa mchawi akuroge, hautaweza kuzuia kwa sababu tayari ako na tiketi ya kukufanyia mashambulizi. Simama.